Nusu fainali ya pili ya Tanzanite Pre-Season International Tournament. Na hivi ndivyo ambavyo timu zote mbili zinajongea katika pitch ya uwanja wa Tanzanite Kwaraa.
Mashabiki, penzi na wadau wa soka, tunaomba tuzikaribishe timu zetu uwanjani kwa makofi.
Augustin Samson Sata, team captain ya Dodoma, ni sehemu ya wachezaji ambao wameanza leo. City Abuja FC, na hiki ni kikosi cha Dodoma Jiji. Idi Salmini Oza alitoka mchezo uliopita, lakini Geoffrey Kasanga alitoka pia. Na hiki ni kikosi chao City FC Abuja ambacho kimeanza leo. Utofauti upo kidogo. Karibu sana katika uwanja Tanzanite. Karibu sana katika nusu fainali ya pili ya Tanzanite Pre-Season International Tournament.
Mchezo umeanza.
Mpira mrefu ule umetumwa juu. Nani atawini? Dodoma Jiji wako ndani ya box. Yasin Mohamed Mgaza amepaka rangi sana. Fursa kama zile hazihitaji upake sana rangi. Haya, Disan Galiwango. Galiwango! Disan Galiwango ni kama anatoa cross hivi, lakini kumbe alikata kibao na ilikatika, ila ile mzunguko wake uliongeza zaidi kasi baada ya kuvuka mwamba. Haya, Kipagwile weka kwa Mwampangama. Edgar William Mwampangama anakataa kabisa kuruhusu, anakataliwa kabisa na Ewendu kuhesabu bao hapa, hata kuzungusha. Hata hivyo mpira ule akuugusa vizuri kwa nguvu. Daniel Johannes Mgore, mpira mrefu hapa kwa Edgar William. Edgar Mwampangama anaukamata mpira, golikipa Adeilo. Pangama alifanikiwa kudrive mpira ule, lakini shuti alivyopiga alimlenga golikipa. Ni free kick ambayo itawapa nini? Chia mkwaju ule anaucheza Daniel Mgore, nafasi nyingine kwa City FC, lakini yuko pale Galiwango. Wanapona pona Dodoma. Disan Galiwango anapambana, mwamuzi anasema hapana, hiyo ni foul. Umepoteza bahati. Scoreboard bado ni bila bila, na wakati wote kutokea sasa mwamuzi anaweza kutamatisha mchezo. Yes, dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa nusu fainali ya pili, Dodoma Jiji na City FC kwenye Tanzanite Pre-Season International Tournament
Kipindi cha kwanza kimemalizika, matokeo ya mchezo: Dodoma Jiji Football Club 0, City FC Abuja.
inakamilika half time.
Out jezi number 30 Geoffrey Kasanga, in jezi number 20 Dickson Mohelo. Kipindi cha pili kimeanza, second half underway.
Ametambulishwa mchezoni Dickson Valentino Muhilu, mdogo wa Yesu Valentino Muhilu. Dickson ni mchezaji wa zamani wa Kagera Sugar, zao la Simba. Kadi kitoka imetoka, hairudi bure. Ameonyeshwa tayari kadi mchezaji Abiola Oyeyemi, kadi ya kwanza ya njano katika mchezo hii. Akora yagonga nzuri sana Evra Maren, Evra Maren! Daniel Mgore amegoma mpira ule, bado uko ndani ya eneo la kuchezea. Mwamuzi anasemaje? Yuko chini akigagaa mchezaji wa City FC na goli kipa naye anaungana naye wa Dodoma Jiji Daniel Johannes Mgore, ukaifanya kuwa salama Dodoma Jiji katika mazingira hayo. Wow. Pasi nzuri ilikuwa ni ya Bolade, lakini namna aliupokea pia Maren Ezra ilikuwa ni mujarabu, ikawa mujarabu pia alivyocheza Daniel. Hapa aliucheza mpira mchezo wa mtu, lakini Mgore pia alikaa mbele ya mpira. Watatuonesha nini City FC? Cheza heda ile, oh, nafasi ile, wanaandika bao ama vipi? Bado pambana ile, oh, bundi mbaya na watafuta City, wanatoka salama, huwezi amini. Hey. Mwamba anaomba shangwe ziongezeke. Mpira umeinuliwa mrefu ule, yuko pale Mpangama. Mambo yamekuwa mazito.
Kipa Emmanuel Adedayo yupo chini. Hili jaribio lilikuwa ni gumu mno, walitafutwa akatafutwa tena City, na hii ndio anasema bahati sasa. Nyingine zote ni kipagwile, lakini hii ni bahati ya kutoingia matatani. Kauondosha uende mbali Sande. Hey. Mpira wa kutenga, mchezo wa mpira utakwi receiver tanayo, lakini mambo yamegoma. Dickson Valentino Muhilu naye ana yellow kadi ya njano kwa Oscar Otu, team captain. Alinusuru mchezo uliopita kabla ya kukutana na TDS, ikaondoka na ushindi timu. Mwamuzi anatoa ishara ya jambo kwamba kunani huko. Mpira ni mali hapa, ilionyeshwa kadi nyekundu. Ni mchezo wa kirafiki, lakini ipo haja ya kuonesha nidhamu katika michezo. Anakwenda nje baada ya kupewa red card. Daktari wa City FC ameshindwa kumaliza dakika 90. Idi Salmini Hoza anaonyeshwa yellow card. Mambo ni mazito kweli kweli. Kwa anaenda kuhakiki kumuonesha kwamba huyu hakuwa na yellow kweli. Mwamuzi anamuonesha na ile kadi, anamwambia tazama, hii ndio ya kwanza. Dakika 90 zinakamilika. Ni njia ya kuielekea changamoto ya mikwaju ya penalty kumpata atakayeungana na Namungo katika mchezo wa fainali kwenye Tanzanite Pre-Season International Tournament.
Mchezo malizika, Dodoma Jiji Football Club 0, City FC Abuja 0.
Nani atasonga mbele katika hatua ya mikwaju ya penalty?
Full time. Final score.
Abolade ameruhusiwa. Abolade ameiweka kwenye wavu. Abolade ameiweka kwenye kamba ile. Abolade ameweka na shangwe ni kubwa sana.
Mwisho wa changamoto ya mikwaju ya penalty, City FC Abuja
Wanasonga mbele katika hatua ya fainali.
wameshinda.
City FC wamepata penalty zote. City FC wamekosa moja, wamepata tatu Dodoma Jiji.
End of shootout.
City FC wali hawakupata bao, Dodoma kupata bao. Mikwaju 5-3 ya penalty imewapeleka mbele City FC.